Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zanguni katika imani. Leo tunazungumza kuhusu dua na maombi yetu kwa Allah. Wengi wetu tunaomba, lakini mara nyingi tunashindwa kuelewa umuhimu wa kurudia mara kwa mara na maana halisi ya maneno tunayosema katika dua. Je, unajua kuwa dua inaweza kubadilisha maisha yako endapo utazingatia kwa urahisi? Ndugu yangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatuambia ndani ya Qur'an akisema kwamba waqala rabbukum da'uni astajib lakum, kwamba na Mola wenu amesema niombeni nitakuitikieni. Kwa hivyo ndugu zanguni, aya hii inatufundisha kwamba kila mara tunapomuomba Allah, yeye husikia na kuitikia kwa namna bora zaidi. Lakini tatizo ni kwamba wengi tunaomba mara chache, tukisubiri matatizo makubwa ndipo tunamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua ya mara kwa mara kutengeneza utulivu na moyo na kupunguza msongo wa mawazo. Kadiri unavyorudia ndivyo unavyokuwa karibu zaidi na Mola wako, ndugu yangu. Kwa hivyo kuweka dua kila siku katika maisha ya sasa yenye msongamano, tunasahau kuomba, lakini njia rahisi ni kujiwekea malengo madogo madogo. Mfano, hakikisha unaweka malengo kama kuomba kila unapoamka asubuhi, au kusema dua kabla ya kulala na baada ya kulala, kuomba kabla ya kula au kuomba kabla ya kulala. Unaona, kuomba kabla ya kula na kuomba kabla ya kulala. Kutoa muda maalum kila siku wa dakika chache tu kwa dua binafsi. Mtume Muhammad amesema kwamba adduau huwa al-ibada, kwamba dua ndiyo ibada yenyewe, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo unapofanya dua mara kwa mara, si maombi tu, bali ni ibada kamili inayokaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wengi wetu tunarudia dua tulizozoea bila kufahamu maana yake. Lakini dua inakuwa na nguvu kubwa pale unapoelewa unachosema. Mfano, labda unaposema Rabbi ighfirli, kwamba Mola wangu nisamehe. Ikiwa moyo wako upo pamoja na lugha yako, hisia zako zinakuwa za kipekee kabisa. Kwa hivyo hii inamaanisha kuwa kurudia dua nyingi bila kuelewa maana yake ni sawa na kusema maneno bila kuzungumza na Mola wako. Lakini kurudia ukiwa unaelewa hujenga uhusiano wa kweli kati yako na Mola wako. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tufanye dua mara kwa mara, tufanye dua mara kwa mara. Usimkumbuke Allah wakati wa shida tu. Usimkumbuke Allah wakati wa shida, hata wakati ambao huna shida. Sawa, mkumbuke Allah. Weka utaratibu wa kuwa unafanya dua mara kwa mara. Jenga tabia ya kuomba kila siku. Elewa maana ya maneno unayosema. Hiyo itakujengea hisia na utulivu ambao utakuwa unakuwa nao wakati unaomba dua. Kwa hivyo ndugu zangu, ni kwa kufanya hivyo dua zako zitakuwa na nguvu kubwa, zitapata amani ya moyo na kupeleka karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wanaoomba mara kwa mara na kuelewa maana ya maombi ya dua. Ndugu zanguni, dua hizo hapo nimeziweka mwisho. Unaweza ukakariri dua hizo ili na wewe pia uweze ufahamu maana ya dua hizo inshallah. Ilahuna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala جدك ولا إله غيرك. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.